Kwa maana yake wanaenda uwanjani wanalia na Constantine anafunga. Sasa wameshakosa.
Mwalimu, unakumbuka ahadi yako uliniambia Simba ikifuzu robo finali. Pale tulisimama pale.
Mimi
Uliniambia
kwa
Simba ikifuzu robo finali je nichukue milioni 1.
sasa, sikiza mdogo wangu. Hapa bado, kwa sababu mpaka afuzu, sikiza basi, mpaka afuzu.
Kashafuzu.
Sikiza brother, mwenye mamlaka ya kupitisha.
Kwanza nakubali uliniambia.
Sikia kwanza basi. No, ngoja kwanza.
Au nilete risiti.
Hiyo risiti kaa nayo mpaka mwichi. Bravo amemtoa FC Lupopo ya Kongo, kampiga home and away. Home and away kuingia katika group stage. Continue imara. Bravo kamtoa FC Lupopo kampiga home and away. Simba hapo amepewa penalti ya mchongo. Sio, unanielewa? Hoja yangu ni nini? Mtazamo wa Simba wanachukulia kama Bravo kama timu dhaifu, lakini Bravo kampiga huyo jamaa ambao Simba ngoja naye tarehe 15. Tafsiri ya haraka ni nini? Katika kundi hilo kuna Bravo ambao washaonesha makucha kwenda robo finali pamoja na nani? Na Constantine, kwa sababu Constantine ataongoza, Bravo ashika nafasi ya pili. Kwa Simba wajiandae baki nyumbani tu kuosha vyombo.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tupo naye baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo Young Africans ameondoka na ushindi wa bao 1-0 ardhi ya Mauritania. Tuko na mwalimu baada ya mchezo, atuambie nini ambacho amekiona dakika 90 za mchezo dhidi ya Al Hilal. Bwana nimeenda mbali sana. Nimezungumzia MC Alger.
Ah, mwanangu uko mbali sana.
Mbali sana.
Relax.
Huko bado.
Relax. Hiyo tarehe 18. Sasa umezungumza, of course umezungumza mechi ya leo, mechi ambayo ilikuwa ni bomba sana kati ya Yanga pamoja na Ibenge. Nilikwambia Ibenge hana uwezo wa kumzuia Yanga, Yanga anapotaka jambo lake. Yaani Yanga anapotaka jambo lake duniani hakuna klabu yote ambayo anaweza kumzuia. Niamini kabisa Ibenge leo hawezi kumzuia Yanga kwa Yanga anapotaka jambo lake. Na of course kwa na style atapata mabao 4 mpaka 3. Kama zile nafasi ambayo tumetengeneza, kama tungepata magoli ya Stefan Waziki, ukiangalia nafasi ambayo amekosa Prince Dube, ukiangalia nafasi akosa Mudathir Yahya, leo kwa tunastahili kupata hata goli 3 mpaka goli 4. Lakini target yetu tulisema sisi tutembee na calculator kama watu wengine. Target yetu ni tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza ambayo tumemaliza na TP Mazembe tukasema tumebakisha mechi mbili. Mechi na Ibenge amekufa. Imebaki mechi moja na MC Alger. Ni tarehe 18 Benjamin Mkapa, siku ya mauaji duniani hiyo. Kwa sababu tunaamini sisi haiwezekani wakubwa wenzetu jana wameshinda. Yes, ameshinda ndugu zetu National, ameshinda Mamelodi. Leo Express Tunisia ameshinda na Yanga Sports Club lazima ashinde kwa sababu wakubwa wote ndio hatua zao za kushinda hizi. Mkubwa hawezi kutoa sare kwa muda ambao unahitaji pointi 3 muhimu. Tumechukua pointi 3 muhimu. Hii ni furaha kwa Tanzania, ni furaha kwa wanayanga kokote. Lakini wanayanga ima ima tuna mechi kubwa tarehe 18 Benjamin Mkapa. Ni mechi ya maamuzi. Tumeangalia mechi waliocheza kati ya MC Alger pamoja na TP Mazembe. Tumeshuhudia matukio ambao Mazembe wanaonewa pale Uarabuni. Tumeona mipira 10-10 ambayo kunaingia uwanjani. Sasa tunawaambia njoo Benjamin Mkapa, MC Alger, wataona cha moto. Yaani watapigwa kama imekodishwa. Yaani watajuta kwa nini amekuja dakika za mwishoni. Ndio maana ushindi huu nimewaambia Tanzania tarehe 18 ndio siku ya furaha. Haiwezekani kuna kabingwa barani Afrika tukosa hata timu moja kwenda robo finali, na sisi ni wazoefu mashindano haya. Unakosaje? Unakosaje? Yaani anaenda Orlando Pirates tusiende sisi? Inakuwaje? Kwa manake na hata CAF angeshangaa, unakosaje timu kama Yanga Sports Club katika hatua za robo finali kabingwa barani Afrika au nusu finali? Aende nani? Haiwezekani.
Afuzu nani?
Afuzu nani?
Hapa MC Alger hakuna rangi ambayo ataacha kuona.
Jambo la kwanza auze ndugu zake wa msimu uliopita imekuwaje?
CR Belouizdad.
Yani watajuta, kwa nini wamekutana na Yanga ambao wanahitaji matokeo. Yaani hakuna watu ambao watajuta kama wao. Kwa sababu sisi Baraka, sisi tumeona jinsi walivyofanyia TP Mazembe.
Mazembe waliact, Mazembe waliumizwa. Kwa Mazembe na wao wanafahamu kuna mkombozi ambao pekee barani Afrika amebaki kwa ajili ya kukomboa mpira huu ni Yanga Sports Club. Kwa Mazembe ametupa taarifa kuwa wamenyanyaswa, wameteswa. Na sisi kama Yanga Sports Club kazi yetu ni kuponya makovu ya watu wote walioonewa. Kwa Mazembe jinsi alivyoonewa tarehe 18 Mazembe atapata furaha na Afrika atapata furaha. Wale watajuta, wanakuja katika machinjioni, wanakuja katika sehemu ya tanuru la moto. Yaani Yanga anapotaka jambo lake, MC Haji atanizuia mimi? Yaani leo Ibenge mwenyewe anataka jambo langu, Ibenge ameshinda kunizia. Ye MC Haji ana nani?
Nini?
Ndo mara ya pili tu anaenda, yani mara pili amecheza maishani mwake robo finali kabingwa. Mimi nimeshacheza mara karibia mara 7 kabingwa barani Afrika robo finali. Yeye ni nani?
Yanga amecheza mara 7 klabu bingwa.
Mara 7 kabingwa barani Afrika. Au tuanze kuhesabu.
Hebu tuhesabu.
Mwaka 69 Yanga cheza robo finali. Mwaka 70 Yanga cheza robo finali. 71 akatakiwa cheza robo finali na Ifan akakimbia akabingwa mwaka 71. Unanielewa? Mwaka 98 Yanga amecheza robo finali. Tuko sawa? Sio robo finali, nusu finali. Sasa hizo hazijafika 7. Baraka.
Mwalimu, saba zimefikaje sasa?
Baraka.
Mwalimu, umeona Simba wameenda robo finali. Mapema tu washaenda. Mapema nyinyi huko mnahangaika mpaka mwende kwa Mkapa, sijui ni tujaze uwanja, sijui Ally Kamwe, sijui tujaeni wananchi. Wenzao kitambo washaenda.
Kwanza mechi ya leo ndo nimeona kwa shirikisho, nimeona kweli ni kombe la vilaza. Kwa sababu mechi ya leo nimeona Ateba anafunga goli la mkono. Yaani kuna shirikisho mtu anafunga goli la mkono. Refari yuko mbele, watu wako mbele, refari anaweka kati. Nimeona Ateba dakika kama 79 kama 80, sio? Ateba alikuwa kuokoa na okoa kwa mkono hivi golini kwake. Inastahili kwa penalty, Bravo ananyimwa. Kwa leo ukisema amefuzu, amefuzu, amefuziji? Yaani amefuzu wakati watu wa Bravo wameumizwa. Yaani mtu anafunga goli la mkono, refa anaweka kati. Ateba anadaka mpira golini kwake, refa anaacha. Kwa leo ukisema amefuzu, amefuzu mazingira gani? Mazingira ambayo unaona kuna dhuluma kubwa ambazo zimetendeka. Lakini si amefuzu, ameenda robo finali. Maisha yake ameumbua yeye robo finali, ndio maana namuita mwaka robo. Yaani mwaka robo hakuitwa kwa bahati mbaya. Yaani yeye maisha yake, mafanikio yake ni mwaka robo. Ashafika robo finali ndio basi tena.
Mwalimu, naishi kwa ukalili. Mwaka huu inawezekana Simba kaenda mpaka finali kama mlivyofanya nyinyi.
Jambo moja, anaenda finali kwa timu gani? Yaani robo finali.
Ile
Sasa robo finali unakutana na RS Berkane. Kachafukwa. Unakutana na Usma. Unakutana na Zamalek. Si unanielewa? Hao watu wanakutana robo finali unatoboaje? Mchezaji yenyewe ndio ile mpaka afunge goli la mkono kama kina Ateba. Kule kwa sababu robo finali huwezi kutegemea hivi kwa sababu hata wenyewe ni giant RS Berkane. RS Berkane wakumbuka na Simba chokifanya. Ozana ile makovu bado si bado yapo. Ndio robo finali kutana na RS Berkane anachomoka sasa pigwa nje ndani. Sisi tunaangalia mazingira hayo ya kupata sare. Wakubwa wote wameshinda barani Afrika. Yanga ameshinda away. Timu inatoa sare, yani Baraka, timu inatoa sare unaipa heshima kuliko timu ambayo imeshinda. Jana ndugu zetu National wamepiga mtu bao 3. Au hujaona? Leo nimwangalia Esperance Tunisia kuona wamepiga mtu bao 1. Wakubwa wote, Mamelodi ameshinda jana Kongo. Yanga ameshinda Mauritania. Yaani timu iliyoshinda unashindwa kuipa maua, unazungumza timu ambayo imepata sare kwa goli la mkono. Yaani timu ambao wachezaji wake walidaka istahili kupigwa penalty na Bravo. Labda hapa tuzungumze changamoto za marefari wa shirikisho wanashindwa kutafsiri sheria. Leo unawapa maua mtu amefunga goli la mkono. Yozana hata kafu anaweza kapost ule. Yaani mtu amedaka ndo anafunga. Kafu anaweza kapost? Hawezi kapost. Na mimi nitashangaa mashabiki wa Simba wakishangilia eti sare waliopata kwa goli la mkono. Kwa maana yake wanahalalisha dhuluma. Haiwezekani. Kwa wanahitaji hii mechi ya leo ingetakiwa wafungwe. Yaani wafungwe kwa sababu moja. Wangefungwa ingekuwa hivi. Mechi ya mwisho wao wanakutana na Kibonda au na Constantine, sio? Waumane. Hili wapate, kwa sababu wangepata vitu viwili. Jambo la kwanza, Ya Benjamin Mkapa na Constantine tarehe 19 wangefungwa, lakini vile vile wangepata pesa, mashabiki wale oya oya wangeamini timu yao itashi kwa muda ndo, yani kwa vitu viwili.
Kashinda.
Yani maana Constantine wangeshinda na viongozi wa Simba wangepata pesa kwa sababu mashabiki wako wengine uwanjani wanaamini timu yao itashi. Kwa maana yake wanaenda uwanjani wanalia na Constantine anafunga. Sasa wameshakosa.
Mwalimu, unakumbuka ahadi yako uliniambia Simba ikifuzu robo finali. Pale tulisimama pale.
Mimi
Uliniambia
kwa
Simba ikifuzu robo finali je nichukue milioni 1.
sasa sikiza mdogo wangu. Hapa bado kwa sababu mpaka afuzu, sikiza basi, mpaka afuzu.
Kashafuzu.
Sikiza brother, mwenye mamlaka ya kupitisha.
Kwanza nakubali uliniambia.
Sikia kwanza basi. No, ngoja kwanza.
Au nilete risiti.
Hiyo risiti kaa nayo mpaka mechi ya tarehe 19. Kwa sababu Kafu anawezekana ile goli la leo la mkono la Ateba, Kafu anaweza kajadili matokeo yakawa tofauti. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mpaka makundi yaishe. Yakishaisha mpaka Kafu umeona amepanga huyu acheza robo finali na nani, ndio uje kuchukua iko ambacho unachokihitaji. Lakini kwa sasa hivi itakuwa hautendi haki kwa sababu makundi bado hajaisha na Kafu bado hajasema ni nani anaenda nani haendi, kwa sababu hizo dhuluma za leo alichomfanyia Bravo, unafunga gola mkono, na kama watu wakipeleka malalamiko, je, unasemaje?
Kwa milioni 1 yangu ipo.
Nani?
Simba akipangwa robo finali na timu fulani.
Hawezi kupangwa bwana wewe.
Akipangwa.
Hawezi kupangwa bwana wewe. Hebu achana naye baraka. Hawezi kupangwa, atapangaje? Anapangaje sasa? Hawezi kupangwa, achana naye iko baraka.
Na uliniambia kwamba kibanda changu nije nichukue nyumba yako hii.
Kifanyaje?
Uliniambia nyumba yako hii nije nichukue.
We. Cheza ko wewe blaza.
Mwalimu mimi nakutolea risiti. Risiti tulifanya interview pale mechi ya kwanza.
Au nililewa? Nililewa au nililogwa? Kama nikilewa au nikilogwa, usitake kunioje. Labda nililogwa nimelewa.
Asubuhi ilikuwa ni asubuhi.
Sasa kuna asubuhi watu
Tena baada ile issue ya MC Jadu. Alikwambia bwana isha milioni 10. Mimi ukanipa hadi ukaniambia bwana Baraka, Simba akifuzu robo finali njoo chukue milioni 1.
Nimekwambia njoo chukua milioni 1, si ndio? Wewe isha yako na Jadu ni ile ile. Milioni 1 njoo baada ya kufuzu uje. Si nikwambia milioni 1.
Mwalimu bwana, mwalimu niweje sana. Bwana, unaambia nini Ahmed Ally?
Ahmed Ally kwanza.
Kwanza yeye hana kazi. Mechi ya mwisho ni kula popcorn.
Ngoja kwanza useme hana kazi. Unajua kitu kimoja. Mechi ya mwasikia mechi ya mwisho Constantine ameshinda leo. Wana point 12. Unapoongoza kundi unapewa mtu nafasi ya pili. Unaelewa? Wa pili mara nyingi sana inawezekana wasio wagumu kuliko mtu ambaye wa kwanza. Umeelewa? Lakini vile vile wa pili unategemea ni nani unapewa naye. Hatuwezi kujua kuna kundi la Zamalek, la Usma au kundi la Berkane.
Kwa Simba akimaliza wa pili anapewa Giant.
Unanielewa? Unapewa Giant, unakutana na Zamalek.
Kama Simba alivyopewaga Orlando,
Orlando.
pewa Wydad.
No. Orlando Wydad.
Msimu akapewa Kaizer Chiefs.
No. Ngoja kwanza 2018 19 waliongoza kundi. Au sasa wewe? Waliongoza? Unajua walikutana na nani? Walikutana na nani? Acha 18 19 18 20 20
Alipewa Kaizer Chiefs. Kwa waliongoza kundi alipewa Kaizer Chiefs.
18 19 walikutana na TP Mazembe baada ya kushika nafasi ya pili kuna klabu bingwa barani Afrika. Unakumbuka?
Ndio.
Kwa tafsiri mwaka 2020 aliongoza Mbeya National, si ndio? Unajua alikutana na nani? National alikuwa nafasi ya pili akakutana na nani? Na Kaizer Chiefs. Kwa tafsiri lazima sio tu kushinda mechi. Angalia na makundi wenzako ni nani wako nafasi ya kwanza na nafasi ili wakwepe.
Ya pili.
Sasa unakutana jitu kama RS Berkane ile imeshashindikana shirikisho ndo kombe lake maisha yake, au Zamalek imempiga National Super Cup, jitu limeshindikana, ndio unakutana Zamalek imeshika nafasi ya pili, wewe umeshika nafasi ya kwanza, anakuacha. Kwa hizi hesabu lazima una timing. Unaelewa? Yaani usicheze uangalie na wenzako, huku wenzako ni nani unaanza kukutana, kwa sababu Simba na inatia aibu. Maisha yake yote yanaishia robo finali, aidha shirikisho au klabu. Kwa wewe unataka umwambie Ahmed Ally Mwambie Ahmed Ally, si ndio? Hasome nyakati kwa sababu Alama za nyakati, kwa sababu wale akina Mzalamu akina Kisugu washachoka robo final, wanataka kwenda mbele.
Alama za nyakati.
Wakati Yanga za finali na standard tumeweka ni lazima uchukue kikombe cha shirikisho.
Ila ukifika finali sio story.
So story. Watu wamecheza finali, Yanga amecheza finali na ameshinda ugenini away. Wacheza finali, uchukue kikombe uje nacho hapa.
Uje nacho hapa.
Je, kwa squad yao ile wanataka kuchukua kikombe? Elia Mpanzu anazurura tu mwanzo.
Eka hadi. Eka hadi. Simba akichukua kikombe.
Dogo wangu milioni 10.
Naijua hiyo.
Unajua hiyo? Usisahau.
Ah.